Wazee wa mama na vijana na watoto uliowaleta katika nyumba yako siku ya leo. Bwana, usiwaache wala usiwapungukie. Endelea kuwabariki, endelea kuwainua, endelea kuwapa neema ya kumaliza siku zilizosalia na hata kuingia mwaka mwingine mpya ambao Bwana umewaandaa kwa ajili yetu. Tunakushukuru kwa neno la uzima tunapolipokea mchana wa leo, wacha likazidi kutujenga na kutuimarisha katika wewe, Bwana wa mabwana. Asante kwa uaminifu wako, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Shangilia Bwana vizuri. Tunaweza keti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana kwa Jumapili ya mwisho ya mwaka wa 2025. Ukweli ni kwamba it is God. It is God ambaye ametuweka, ametulete, ametusaidia. Kumekuwa na misukosuko nyingi, lakini kwa hayo yote Mungu ametuzingira. Haleluya! Na ametuweka na akatuwezesha, na leo tuko katika Jumapili ya mwisho. Hatutakuwa na Jumapili nyingine 2025. Amen. 2025 inaisha, tuna siku 3 tu zinasalia na tutakuwa tunahama na tunaingia mwaka mwingine wa 2025, 2026. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ni vizuri kumaliza vizuri mwaka huu ambao Bwana ametujalia, na neno ambalo Bwana ametia moyoni mwangu nishiriki pamoja na wewe ni forging forward. Forging forward, kuenda mbele. Praise the name of the living God. Ya kwamba tusikwame na tusisitesite, maana mwaka umeisha, bado Mungu anataka twende mbele. We must forge forward. Praise the name of the living God. Kuna watu ambao bado wanakwama na wanashikwa na mambo labda ambayo hawakuweza kuyafanya, hawakuweza kuyafikia, lakini Bwana anasema forge forward. Amen. Usikwame kwa yale ambayo haukufanya, usikwame kwa yale ambayo haukupokea, usikwame kwa yale ambayo haukutendewa na mtu fulani. Forge forward. Praise the name of the living God. Maana uko mbele bado Mungu ana mawazo mazuri. Haleluya. Bado uko mbele, bado Mungu ana mpango mwema kwa sababu ya maisha yako. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. We need to forge forward. Waisraeli walifika mahali na wakazunguka mahali pamoja muda mrefu, na Mungu akawaambia it is time to break the camp. Amen. Sio kuzunguka tu hapa, kuna mambo bado mbele, kuna mipaka, kuna maeneo ambayo mnahitaji kumiliki na lazima muende mbele. Amen. Praise the name of the living God. Hallelujah. Forging forward. Bwana Yesu asifiwe. Na ili uforge forward, kuna mambo utahitaji ufanye so that uende mbele mahali ambapo Bwana amekuandalia, mahali ambapo Bwana amepanga. Praise the name of the living God. Usipofanya mambo haya, yawezekana utaenda, lakini hautaenda vizuri kama vile Bwana angetamani. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi 3 mstari wa 12. Huyu ni Paulo aliandika mambo haya kuhusu maisha yake alipokuwa katika safari ya imani, na akaambia wapendwa, bado ninakaza mwendo, bado ninasonga mbele, bado ninaendelea. Praise the name of the living God. Yeah. Tusome kuanzia 12 mpaka 14. Haya ni maneno Paulo aliandikia kanisa la Wafilipi. Tusome. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Amen. Mungu amekuweka kwa sababu kuna kitu amekuwekea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuhifadhi. Paulo anasema nimeshikwa na Kristo Yesu na ninakaza mwendo ili nishike lile ambalo amenishikia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima uforge forward ili ushike lile ambalo Kristo ama Mungu analo kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana mwaka huu kuna mambo ulifikiria utapata, kuna mambo ulifikiria utafikia, lakini haukufikia. Ashukuriwe Mungu, maana kuna yeye bado amekushika.
Ugeukie mtu mwambie umeshikiliwa kwa sababu kuna kitu umeandaliwa. Haleluya! Mungu amekushikilia, hajaacha mwaka wa 2025 ipite na wewe, bado uko kwa sababu ya kile amelishika kwa sababu yako. Amen. Yawezekana hauelewi na haujui, lakini kiko. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ninakaza mwendo. Angalia jirani, mwambie wacha kukata tamaa. Hata kama mwaka huu kuna mambo ulifikiria na haikufanyika, usikate tamaa, maana kuna kile Bwana amekushika kwa ajili yayo. Amen. Na unahitaji kukaza mwendo, unahitaji ku forge forward, unahitaji kuendelea mbele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema sijafika, sijakamilika. Hata sisi hatujakamilika na hatukuwa tukamilike mwaka huu, bado Mungu kuna kazi anafanya juu ya maisha yetu. Haleluya. Tuendelee basi hiyo ingine. Tusome wapendwa. Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, eh? Kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma na kuyachuchumilia yaliyo mbele. Praise the name of the living God. Paulo anasema mimi wapendwa, mnaweza ona na mfikirie nimepata kile nilihitajika kupata, lakini sioni kama nimepata. Amen. Praise the name of the living God. Unajua kuna watu unaweza angalia na ufikirie wamefika na ufikirie wamefaulu, lakini ukikaa na wao ndio utagundua kumbe bado hawajafikia kile wanahitajika kufikia. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani, mwambie ukiniona bado sijafikia kile nahitajika kufikia. Mwambie ukiona niko area bado sijafikia kile nahitajika kufikia. Haleluya. Praise the name of the living God. Na Paulo anasema kwa sababu bado sijashika, kwa sababu bado sijafikia, nafanya neno moja na yasahau yaliyo nyuma. Amen. Paulo alijua mambo yaliyo nyuma yanaweza mzuia kufikia kile ambacho kiko mbele. Haleluya. Paulo alijua mambo yaliyo nyuma yanaweza mzuia kuendelea mbele. Praise the name of the living God. Akasema ninafanya neno moja, ninayasahau yaliyo nyuma. 2025 inaenda kuwa nyuma yetu, lazima tusahau. Amen. Ili tuende mbele kwa kile kipya ambaye Bwana anaandaa. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani, mwambie kuna mambo lazima usahau. Mwangalie vizuri, mwambie kuna mambo utasahau ili uende mbele. Amen. Kuna mipango ambayo labda hukufaulu, itabidi usahau. Haleluya. So that uende mbele kwa kile kingine ambacho Bwana ameandaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Waisraeli walikosea wengi, maana walikosa kusahau Misri. Walikuwa wanaenda Kanaan, lakini wengi walikuwa wanakumbuka mitungi ya nyama, wengi walikuwa wanakumbuka vitunguu saumu, na hata wengine walikumbuka makaburi yaliyokuwa kule Misri. Amen. Praise the name of the living God. Na maandiko yanasema wengi wao hawakuweza kumpendeza Mungu kwa sababu walikumbuka yaliyo nyuma. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo wakati mwingine lazima usahau, hata kama ulifaulu kwa jambo fulani, wakati mwingine inahitaji uisahau so that you may go to a higher success. Amen. Ukishikilia ka success kadogo kanaweza kukuzuia to reach a higher success. Hallelujah. Praise the name of the living God. Geukia mtu mwambie sahau mambo ya mwaka huu. Geuke mwambie mambo ya mwaka huu sahau. Mahali ulikwazwa sahau. Mahali haukusaidiwa sahau. Mahali ulipanga dili na haikufaulu sahau. Haleluya. Mahali ulifaulu na ukafanikiwa pia iweke kando. Amen. Kwa sababu hapa mbele bado kuna mambo makuu na mazuri Bwana anahitaji uyafikie. Amen. Praise the name of the living God. Paulo anasema ninatenda neno moja, nikiyasahau. Kusahau ni kuamua, lazima uamue kusahau. Haleluya. Praise the name of the living God. Kuna mambo ukikumbuka hautaenda mbali. Maandiko yanasema katika kitabu cha Luka, remember Lot's wife. Kumbukeni mke wa Lutu. Shida ya mke wa Lutu ilikuwa kutokusahau. Alipoenda mbele kidogo akakumbuka gari yetu yote inachomeka.
Nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Angalia jirani, mwambie huko mbele bado kuna vitu. 2025 kama haijakupea vitu, huko mbele iko nini? Iko vitu. Haleluya! Kwa hivyo chuchumia mbele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Verse 14. Tusome verse 14. Nakaza mwendo nifikie tuzo la thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Amen. Paulo alielewa ya kwamba lazima aforge forward, lazima aendelee mbele, na alijua akiendelea mbele atapata thawabu ambayo inatokana na Mungu. Haleluya. Wapendwa, yawezekana kuna kitu ulitaka na haukupata, lakini bado Mungu ni mwema na ana thawabu huko mbele. Amen. Na yuko tayari kukuirimia thawabu unapokaza mwendo ukienda mbele. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nakaza mwendo, nakaza mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Isaiah 43 verse 18. Isaiah 43. Forging forward. Hiyo ndio ujumbe wangu leo tunapomaliza mwaka, ya kwamba twende mbele. Amen. Tusikwame na mwaka wa 2025. Tusikwame na mambo ambayo haikufanyika 2025. Haleluya. Tusikwame na vitu ambavyo hazikufaulu 2025. We must forge forward. Amen. Praise the name of the living God. Tusome. Hai, tusome. Musiyakumbuke mambo ya kwanza, wala musiyatafakari mambo ya zamani. Tazama. Hai, watu wa screen, mbio mbio, twende verse 19. Tusome verse 19. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua? Sasa nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Praise the name of the living God. Hawa ni Waisraeli. Mungu aliona ni kana kwamba kuna mambo inawazuia wasione kile anaweza fanya. Amen. Na akawaambia, please, yasahauni mambo yaliyo ya kale na mambo ya zamani msiyatafakari, maana ninatenda jambo jipya. Amen. Natangaza kuna jambo jipya ambalo Bwana ako tayari kulifanya tunapoachana na mambo ya zamani na tunapo forge forward. Amen. Kuna jambo jipya, na anasema jambo jipya, hata mahali kulionekana jangwa nitafanya njia. Haleluya. Mahali kulionekana nyika nitatoa maji. Amen. Praise the name of the living God. We must forge forward. Waisraeli walikuwa wamekwama kwa mambo ya zamani, walikuwa wamekwama kwa mambo ambayo yalikuwa yamepita. Amen. Na Mungu anawaambia hapana, tazameni, ninatenda neno jipya. Haleluya. Geukia mtu mwambie kuna neno jipya Bwana atafanya. Mwangalie vizuri, mwambie unapoenda mbele kuna neno jipya. As you forge forward, there is a new thing. Amen. Ambaye Mungu ako tayari kufanya na ndiye amekuweka kama masalio katika mwaka huu wa 2025. Wengine wameenda, wewe amekubakisha ili uone jambo jipya ambalo atalifanya. Amen. Praise the name of the living God. Na lazima uende mbele. Haleluya. Usikwame na usikatalie mambo ya 2025. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ukikwama na ukatalia mambo ya 2025, hautaona jambo jipya ambalo Mungu anataka kulifanya. Praise the name of the living God. Tusome neno lingine katika kitabu cha Jeremiah 29 verse 11. Forging forward. Mungu hataki tukwame. Mwaka wa 2025 kila mtu amelia, na nimesikia sio Kenya tu, nilikuwa nasikiza mtu mwingine wa kule West Africa, naye akiambia watu wake this year imekuwa tough. Haleluya.
Kwa hivyo hiyo toughness ya mwaka huu imekuwa kila mahali, lakini Mungu anasema mimi ni Mungu ambaye nina mambo mapya. Praise the name of the living God. Lakini lazima sisi tukubali kukaza mwendo. Amen. Tusizimie, tusikate tamaa, tusichoke katika mioyo yetu. Amen. Praise the name of the living God. Tusome. Hai, tusome. Maana nayajua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala siyo ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenyu za baadaye. Amen. Praise the name of the living God. Mungu bado ana mawazo mazuri. Mungu bado ana mpango mwema. Praise the name of the living God. Na Waisraeli walikuwa mahali pagumu sana, walikuwa katika nchi ya Babiloni wakati Mungu anawaongelesha maneno haya. Amen. Walikuwa katika uzito, lakini Mungu akaja kupitia Yeremia akawaambia, listen to me my people, ninajua mawazo ninayowawazia, hata kama uzito umewasonga, hata kama mmekuwa mateka, hata kama mmefinyiliwa na mfalme wa Babiloni, mimi nina mawazo mazuri. Haleluya! Mawazo ya amani na kuwapa matumaini kwa siku zenyu za baadaye. Amen. Labda leo umefinyika, labda mwaka huu ulifinyika, lakini siku za baadaye kuna mambo Bwana aliyonayo kwa ajili yako. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna manabii wa uongo walikuwa wameinuka na wamenena maneno ambayo tu ni ya kupaka mafuta, maneno ambayo hayakuwa sawa. Na Mungu anamtuma Yeremia, anamwambia naambia hao watu ya kwamba watakaa muda wa miaka 70, lakini wajue nina mawazo mema juu yao. Amen. Natangaza bado Mungu ana mawazo mema. Natangaza bado Mungu ana mawazo mema. Natangaza Mungu ana mawazo mema, na ndiye ametuweka mpaka mwisho wa mwaka na atatuingiza mwaka wa 2026 kwa sababu ya mawazo mema. Amen. Praise the name of the living God. Declare, tangaza. Maandiko yanasema aliambiwa go and declare to my people. Amen. Waambie I know the plans. In fact, Kiingereza inasema I know the plans I have for you. Hebu weka kwa Kiingereza. Studio tuweke. Inasema nini? Forging forward. Watu wengi huwa wanakwama saa ingine hata mwaka inapoanza bado wana sita sita, lakini mapenzi ya Bwana ni kwamba tuendelee mbele. Amen. We must forge forward. Tusiangalie nyuma, hii imepita na hatutaona tena. Amen. Tusome kwa Kiingereza inasema For I know the plans I have for you. Amen. Yeah. Declares, anatangaza, anawaambia I know the plans. Mnaweza kuwa na mipango yenu, but I know the plans I have for you. Amen. Praise the name of the living God. Declares the Lord. Alafu plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Amen. Plans. Mungu ni Mungu wa mipango. Amen. Na anasema nina mipango, nina mchoro kwa ajili yenu. Haleluya. Msitishwe na hawa manabii wa uongo. Msitishwe na hawa waotaji ndoto na siasa wanaotokea katikati yenu. Mimi Bwana nina mipango. Amen. Kwa ajili yenu. Praise the name of the living God. Salamia mtu mwambie tunapoenda mbele tutashuhudia mipango ya Mungu. Mwangalie mwambie tunapoenda mbele tunashuhudia mipango ya Mungu. Praise the name of the living God. Na anasema mipango yake ni ya kutufanikisha wala sio ya kutuangamiza. Amen. Yeah, plans to prosper you and not to harm you. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Plans to give you hope and a future. Hallelujah. Hallelujah. Forging forward. Lazima tukaze mwendo wapendwa. Mwaka inaweza kuwa imeisha na imekujeruhi na imekuweka uzito mwingi kwa moyo, but you have to forget it. Amen. Haleluya. Lazima useme kama Paulo, ninasahau yaliyo.
Of the living God. Maana Mungu ametuchora kwenye viganja vya mikono yake, na anasema baba na mama wanaweza sahau mtoto wao, lakini mimi Mungu sitawasahau. Amen. Kwa hivyo lazima tusimame gangari, tuendelee kuwa na imani, tuendelee kuwa na matumaini hata tunapomaliza mwaka wa 2025. Amen. Praise the name of the living God. Forging forward. Kuna mambo kama matano ama sita Mungu alinisaidia unahitaji kufanya. Number one, be thankful. Unapoenda mbele, kuwa na shukurani. Don't take this for granted. Usione ni kawaida ya kwamba uko na uzima, uko na uhai, umefika tarehe kama ya leo, tarehe 28 Disemba mwaka wa 2025. Be thankful. Amen. Appreciate what God has done. Hallelujah. Be grateful that God has kept you. Eh? Mungu amekuweka hata kama kumekuwa na mashida, hajakubali mashida ikumalize. Amen. Zimekusukuma, lakini Mungu alikushikilia. Hallelujah. Hallelujah. Be grateful. Be grateful. As we forge forward. Lazima uwe na shukurani. Watu wengi wanaona ni kawaida, lakini ni vizuri kuwa na shukurani, kujua ya kwamba ni Mungu ametubeba. Amen. Ni Mungu ametuokoa na hatari nyingi ambazo zimekuweko katika maisha yetu mwaka huu na akatuweka kufika leo. We must be grateful. Amen. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 18 inasemaje? We need to be grateful as we forge forward. Wewe nyamaza Maragoli. Tusome inasemaje? Give thanks in all circumstances. For this is God's will for you in Christ Jesus. Give thanks in all circumstances. Eh? Kwa hali zote. Kiswahili inasemaje? Number one, kuwa na shukurani, to forge forward. We must be thankful to God that we are alive. Tusome inasema nini? Shukuru kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Amen. Number one ni kushukuru. Be thankful to God tunapomaliza mwaka. Hallelujah. Don't take this for granted. Hata kama hujapata ile pesa mingi ulitaka, but at least God has done something in your life. He has kept your life. You are still here. Praise the name of the living God. Be thankful. Number two, forgive. Samehe. If you want to move forward well, samehe. Mimi najua kuna watu wamekukanyaga. Hata wengine pastor ndiye amewakanyaga. Forgive. Hauna option, samehe tu. Ili usonge mbele. Mbele. Usiposamehe hautasonga, utakwama. Kwa Biblia kuna mtu anaitwa Amnoni. Amnoni hakusamehe ndugu yake Absalom. No, Absalom hakusamehe ndugu yake Amnoni. Amen. Kwa miaka 2 alimnyamazia, hakumwongelesha neno nzuri ama neno mbaya, na baada ya miaka 2 akapanga njama ya kumuua Amnoni. Na ukweli ni kwamba Absalom alimuua Amnoni, maana hakumsamehe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Amnoni alikuwa amefanya makosa gani? Alikuwa amerape the step sister ambaye alikuwa amezaliwa na Absalom. Na Absalom aliposikiza hiyo maneno alinyamaza miaka 2 bila kusamehe, na akachora mchoro, akaunda karamu, na hapo anataka kuua Amnoni peke yake, alitaka uwe Amnoni na Daudi. Daudi akakwepa mtego. Haleluya! Angalia jirani, mwambie samehe watu, mwambie usipowasamehe utaua. Mwambie usiposamehe utaua. Result ya mwisho itakuwa kufanya nini? Kuangamiza. Haleluya! So forgive. Kuna watu wamekukwaruza, kuna watu wa jamii, hata ulienda sherehe hawakukutambua. Samehe. Bwana asifiwe. Forgive. Haleluya. Tusome neno katika Wakolosai. Naongea kuhusu forging forward na ile mambo unahitaji so that you may forge forward.
Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakolosai 3 mstari wa 13. Forgive. Forgive. Samehe. Kuna watu wameenda na deni yako, wamekataa kukulipa, wasamehe tu. Hallelujah. Forgive them. Wacha kuwalaani na kuwaambia mtakwisha. Wasamehe. Unajua Mungu angesikiaga maneno ya kila mtu, hata wewe naye ungekuwa umefanyiwa kitu mbaya sana. Mungu asikiangi. Kuna watu wanasemaga uvunjike mkono. Kuna watu wanasemaga utoboke macho. Na wewe naye unasema mwingine naye arauke tumbo. Sasa Mungu angekuwa anasikiza, sisi wote tungekuwa na Mungu ni Mungu. Sasa wewe naye samehe watu. Hallelujah. Praise the name of the living God. Tusome hapo inasema nini? Tusome. Mkichukuliana na kusameana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na nyinyi. Amen. Forgive. Forgive your husband. Forgive your wife. Forgive your children. Hallelujah. Tunapomaliza mwaka. Amen. Wacha kukaa na machungu, wacha kukaa na magrudge, wacha kukaa na mauzito unapopokea mwaka mpya. Amen. Forgive. Geukia mtu mwambie samehe. So mwambie vizuri, mwambie samehe, samehe, samehe. Haleluya. Hapo kwanza imetumia jina, inasema mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake asamehe tu. Sisemi usamehe maana huna sababu. Una sababu. Lakini hata ukiwa na sababu, the Bible says forgive. Kama vile Yesu alikuwa na sababu yote, lakini akafanya nini? Akatusamehe. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Salamia mtu mwambie samehe ili uende mbele vizuri. Mwambie ili uende mbele vizuri, samehe. Yeah, forgive. Forgive your pastor. Labda ulitazamia atakutembelea mwaka huu, anapitanga tu, hakujangi. Forgive. Labda ulilala hospitali ukafikiria pastor atakuja, no kile. Ona andiko dauri. Forgive. Hallelujah. Samehe. Kuna sababu kweli, lakini samehe. Amen. Ili uende mbele. Praise the name of the living God. Hata mimi nawasamehe. Hallelujah. Hallelujah. Si hata mimi ninawasamehe. Si hata nyinyi mnanikwasanga. Hata mimi nawasamehe. Ili tuende mbele. Tuende mbele. Amen. Number 3, repent. Repent. Tubu. Hakuna mtu hana upungufu. Hakuna mtu hajakosa. Hakuna mtu hajaenda kinyume. Repent if you want to move forward. Hallelujah. Hauwezi enda mbele ukiwa umebebanya madhambi na maovu yako tu. Repent. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia jirani mwambie tubu. Katika kitabu cha First John chapter 1. Naongea jinsi ya kuforge forward. Ninakupea tu mbinu ya kuforge forward. Na nimeanza na mambo hayo ambayo wakati mwingine yanaonekana ni madogo lakini ni mazito. Haleluya. Kutokusamehe inaweza zuia mambo mengi kwa maisha yako. Praise the name of the living God. Kutokutubu inaweza funga milango mingi. Haleluya. Bwana asifiwe. Lazima urepent. Kuna mambo ulitakana ufanye au kufanya. Kuna watu ulitakana labda usaidie au kusaidia. Eh? Kuna njia uliziendea labda kwa sababu ya tamaa zako. You have to repent. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tuwekee mstari wa 8. Ya, tusome hapo. Tusome. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Hebu geukia jirani muulize, wewe unaona kama mwaka hii hauna dhambi yenye hujafanya? Fanya. Angalia tu jirani, kila mtu ni suspect. So unaona vile ana behave. Kila mtu ni suspect wa dhambi moja ama nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na mwandishi huyu alikuwa ni pastor Yohana, Was writing to the brothers and sisters. Amen. Anawaambia tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Kumaanisha Wakristo wanakuanga na makosa. Amen. Haleluya. Wanafanyanga makosa, wanakuanga na madhambi fulani fulani zinawaingilia. Amen. Na ndiye anasema lazima tuwe macho, hizo dhambi tuzishughulikie. Amen. Mstari wa 9 anasemaje? Mstari wa 9. Tusome. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki. Mungu ni mwaminifu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki. Atafanya nini? Hata atuondolee dhambi zetu na kututakasa na udhalimu wote. Amen. Repent. Bwana Yesu, kama unataka kwenda mbele, kaa mahali ujichunguze na umwambie Bwana, ninatubu dhambi zangu. Haleluya. Ninatubu mawazo mabaya, ninatubu maneno mabaya nimeongea, ninatubu tamaa mbaya nimefuata. Haleluya. I repent. Amen. We have to repent before God. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maana katika mwendoni mwa mwaka umefanya makosa, umemwasi Mungu. Haleluya. Umefuata tamaa fulani ya maisha yako tu bila kujali mapenzi ya nani? Ya Mungu. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Na ndio maana anasema tukiziungama hizo dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na haki. Mungu hataki tuangamie, na ndiye ametuweka tu kwa sababu ana mpango mzuri na maisha yetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Number 4, forget what is behind. Sahau yaliyo nyuma. Ukitaka kwenda mbele, wacha kuangalia angalia nyuma sana. Ukiangalia angalia nyuma utategwa na utaanguka chini. Amen. Yeah, watu ambao wanafaulu kumaliza mwendo ni wale wanaangalia mbele mbele. Hata kama kuna kitu kizuri kilifanyika nyuma, wanakiacha, wanaangalia tu mbele. Amen. Forget what is behind. Hiyo tulikuwa tumesoma kwa scriptures pale ya kwamba tusahau yaliyo nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Number 5. Plan and set goals. Plan and set goals. Bwana Yesu asifiwe. Plan and set goals. Praise the name of the living God. Hebu tusome neno katika kitabu cha Methali 16. Kuna watu hawapendi kupanga. Wanasema mimi naamini tu Mungu atakuja. Mungu anapitianga kwa mipango. Ai, Mungu anapitianga wapi? Kwa mipango. You have to plan. Plan. Mambo yako kuhusu mwaka kesho. Plan biashara yako. Plan familia yako. Haleluya. Plan ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa kuplan, una plan to fail. Amen. Mstari wa kwanza inasema, tuweke kwa Kiingereza. Mstari wa kwanza alafu weka mstari wa 3. Kwa vizuri. Tusome huo mstari wa kwanza unasema nini? Ai, tusome. To humans belongs the plans of the heart, but from the Lord comes the proper answer of the tongue. Amen. Verse 3. Commit to the Lord whatever you do, and he will establish your. Maanisha lazima ukuwe na kampango.
Hebu angalia jirani, mwambie kuwa na kampango. Hata mpango ya kupata pesa. Sio ukae ukifikiri tu pesa inaanza kutoka mbinguni. Haleluya. Kuchora tu mpango kwa kupata pesa. Haleluya. Haleluya. Juzi nimeuza makuku, nika mpango ya kupata pesa na nimepata tu pesa. Bwana Yesu asifiwe. Hata washiriki wanaambia, nawaambia ni biashara hii. Hii si mambo. Hii ni biashara. Kampango ya kupata pesa. Kuwa na kampango. Amen. Unajua Wakristo wengi wanapenda kuwa mpangoless. Hana mpango yoyote, hana mchoro yoyote, anakaanga tu anasema mimi ni wa imani. No, no, hata ukiwa na imani lazima kuwe na kampango. Amen. Ya biashara, ya kusomesha watoto, ya kufanya mambo kwa maisha yako. Amen. Na maandiko yanasema ukisha kuwa na mpango and you commit to God whatever you do, he will establish your plans. Amen. Atafanikisha hiyo mipango. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Huh? Proverbs inasema, not Proverbs, Ecclesiastes 9:10. Ecclesiastes 9:10 tutaangalia sana part B yake. Part A wachana naye maana hatuendi sahi. Part B inasemaje? Ecclesiastes 9:10. Tusome? Tusome? Whatever your hands finds to do, do it with all your might. For in the realms of the dead, where you are going, hiyo tuache kwanza. Twende kwa hiyo ingine. Tusome ingine inasema nini? There is neither working, nor planning, nor knowledge, nor wisdom. These are the things you need in this life. Amen. You need working, you need planning, you need knowledge, you need wisdom. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uplan. Hello? Yeah, lazima uplan. Mimi naongozaga hii kanisa, but I have a plan. Amen. Ninakuwa na mpango, ninakuwa na utaratibu fulani nimeweka chini. Amen. Ya kwamba tutafanya hii, tukitoka kwa hii tutaenda hivi, tukitoka kwa hiyo tutaenda hivi, na hatimaye tutaachieve kwa neema ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Forging forward. Forging. Lazima uwe na mpango. Angalia jirani, mwambie umeanza kupanga mpango ya next year ama bado uko tu umekwama. Kuwa na kampango, sio unafika mwezi wa tatu hauna kitu, unafuataga tu upepo, hauna vile unafanya, hauna chochote. You must have a plan. Chora mpango ya vile utapata pesa mingi next year. Bora usinyang'anye watu na usipige watu ngeta. Chora tu kampango. Haleluya. Kuna kitu unaweza fanya na italeta pesa. Amen. Praise the name of the living God. Usikae tu na kufikiria tu kuomba. Unajua siku hizi kumekuwa na sarakasi nyingi. Watu wanaambiwa mpaka watingize simu ati pesa itaingia. Inatoka wapi? From where? Nani huyo ana? Kama pesa ingekuwa ya kutingizwa, unafikiri kuna haja hata ya kuenda kazi? So unakaa tu kwako unatingiza zinaingia. Na unafikiri nani atakuwa maskini? Lakini Wakristo wengi wanataka hizo vitu ambaye haina misingi. Haleluya. Hata Mungu ni Mungu wa mpango. Siku ya kwanza akaumba hii, siku ya pili akaumba hii, siku ya tatu yaani alikuwa na kampango. Amen. Hakufanya tu vitu, alikuwa na mpango. Ambia jirani kuwa na mpango ili uende mbele vizuri. Mwambie kuwa na mpango ndio uende mbele vizuri. Bora usipokuwa na mpango, mwaka kesho tena itaisha tu na utaona tu imekuwa kama 2025. Maana wewe hukuwa na kampango. Mungu anapitiaga kwa mpango ya watu. Haleluya. Na analeta ushindi. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Na ya mwisho, trust God. Ya mwisho, mtumainie. Ukisha kuwa na shukrani, usamehe, utubu, usahau yaliyo nyuma, upange, trust God. Amen. Mtumainie Mungu naye atatenda, maana ni mwaminifu. Haleluya. Tusome Proverbs 3. Verse 5.
And verse 6. Tusome. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Endelea. In all your ways submit to him and he will make your paths straight. Hallelujah. Paths ni kumaanisha uko unasonga, sio njia ambazo za mtu ambaye haendi, ni mtu ambaye anaenda mbele, na Mungu atanyosha mapito yako. Praise the name of the living God. Maandiko imesema mtumainie Bwana kwa mambo yako yote. Kiswahili tuwekee kwa Kiswahili pia. Verse 5. Tusome wote kwa Kiswahili. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Endelea. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Praise the name of the living God. Wapendwa, tunapoenda mbele, wacha tumtumainie Mungu. Amen. Kando na mipango na akili zetu, wacha pia Mungu awe sehemu kubwa pia katika maisha yetu. Haleluya. Na maandiko yanasema atanyosha mapito yetu. Amen. Na atatufanikisha katika yale mambo tunayatazamia. Bwana Yesu asifiwe. Trust God as you forge forward. Tusimame kwa miguu yetu. Nataka uambie Mungu akusaidie ya kwamba mambo haya ukayafanye kwa moyo katika jina la Yesu, ya kwamba utaweza kushukuru, utaweza kusamehe, utaweza kutubu, utaweza kusahau yaliyo nyuma. Inua tu mikono, mwambie Bwana nisaidie, nataka kuenda mbele katika mwaka ambao umeuandaa na kwa siku ambazo umeziandaa. Bwana unisaidie kujawa na shukurani. Bwana unisaidie kuwasamehe wale ambao wamenikwasa, wale ambao wameniumiza. Unisaidie kuzitubu dhambi zangu na kuziacha katika jina la Yesu. Inua tu mikono, inua mikono, mwambie Bwana I surrender. Unijalie neema ninapomaliza mwaka niweze kuyafanya mambo haya ili niendelee mbele. Unisaidie kuwa na mpango Baba, katika jina la Yesu. Nimelileta neno kama vile Roho wako alivyotia moyoni mwangu ya kwamba niwaambie watu wako we forge forward, ya kwamba tunahitaji kuendelea mbele. Bwana, nimenena kama vile Roho Mtakatifu amenijalia ufasaha. Ninaomba neno hilo lizidi kuwa msaada kwa kila mmoja wetu tunapofunga mwaka wa 2025 na tunapoiendea mwaka wa 2026. Naombea kila mmoja ajawe na shukurani. Naombea kila mmoja wetu neema ya kusamehe. Naombea kila mmoja wetu uwezo wa kutubu na kuziacha dhambi zake. Naombea kila mmoja wetu uwezo wa kusahau yaliyo nyuma na kutazama mbele katika jina la Yesu. Naombea kila mmoja wetu hekima na maarifa ya kupanga mipango inayostahili katika maisha yake katika jina la Yesu. Naombea kila mmoja wetu uwezo wa kukutumainia wewe tunapoenda mbele, maana umesema utanyosha mapito yetu yote. Bwana, saidia wazee, saidia wamama, saidia vijana na watoto na wote ambao wamefikiwa na neno hili ya kwamba wataforge forward na watatumia mambo hayo ambayo umetujalia na wataona uaminifu wako, maana wewe ukinena unalifuatilia neno lako na unalitimiza Bwana. Na nena uneema na nguvu juu ya kila mmoja wetu tunapomaliza mwaka na tunapouendea mwaka mwingine. Walio na mizigo iliyowalemea hata sasa wachukulie mizigo yao wakapate amani na pumziko ndani ya roho zao na ndani ya maisha yao. Wale wana magonjwa na maumivu, Bwana waondolee magonjwa na maumivu katika jina la Yesu. Wale Bwana wamekuwa na wadhaifu, ukawatie nguvu na kuwainua katika jina la Yesu. Na nena neema juu ya kila mmoja, hata kwa siku chache zimesalia za kumaliza mwaka huu, ya kwamba Bwana utatusaidia na tutaendelea mbele na tutaona uzuri na uaminifu wako, maana wewe ni Mungu wetu. Asante kwa neno lako la uzima, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Tumshangilie Bwana. Salamia mtu mwambie tuendelee mbele. Amen. Tusikwame. Let us forge.